Zaidi ya wafanyakazi na vibarua 80 wa kampuni binafsi ya Spencon inayoendesha ujenzi wa mradi mkubwa wa maji katika manispaa ya Kigoma Ujiji leo wamegoma kufanya kazi huku wakiufunga mlango mkuu wa kuingia katika ofisi hizo kwa kupanga mawe na magogo kwa lengo la kushinikiza uongozi wa kampuni kuwalipa mishahara na madai yao mbalimbali. Wafanyakazi na vibarua hao mbele ya waandishi wa habari wamedai kutolipwa mishahara na stahiki zao kwa zaidi ya miezi miwili licha ya kuendelea kufanya kazi katika mazingira magumu na mara kadha kushindwa kulipwa ahadi ambazo hata hivyo hazitekelezwi. Richard Katunka kutoka Kigoma ana mengi zaidi.
Tumeshachoka kufanya kazi nzima tupate hela yetu. Mheshimiwa alisema kazi tu alafu hela tupate. Maana yake nini? Yaani tunataka hela yetu. Gari wala
Ni baadhi ya wafanyakazi na vibarua wa kampuni ya Spencon wakiwa nje ya jengo la ofisi yao, kilio chao kikubwa ikiwa ni kutolipwa mishahara na stahili zao kwa wakati, na sasa wakidai kuishi maisha ya kubahatisha.
Miezi miwili hatujapewa hata shilingi 10. Nimekwenda kwa bosi wetu nikamwambia mimi nimefiwa, mtoto wangu amekufa, naomba basi hata hela kidogo nisaidie niende msibani. Akasema hela hakuna. Sasa kwa kweli mimi nasikia sana uchungu sana.
Hela hapa nilipo nimepanga chakula natakiwa nile kwa mama ntilie, mama ntilie mwenyewe ananidai. Kwa hapa sasa hivi nina malimbikizo ya madeni ya hatari.
Ndio hela subirini, baada ya siku kadhaa inatoka. Unaambiwa baada ya wiki moja na nusu ikiisha, unaambiwa subiri baada ya wiki moja, kama hivyo mpaka leo hii sijapata hela yetu.
Imeshazidi zaidi ya miezi 2 sijapata hela yangu. Leo nimeamua kuja kuchukua jukumu la kuweka magogo hapa nibidi nipate haki yangu.
Kutokana na hali hiyo, wafanyakazi hao wanatoa msimamo.
Mpaka kufikia hatua hii tumeamua kabisa hatufanyi kazi mpaka watuhakikishie kwamba hela yetu watatulipa lini na mshahara ujao tena wa mwezi wa 12 ambao mwaka unaisha huo.
Baada ya hapo, Star TV na kutana uongozi wa Spencon wanaokiri kuwepo kwa hali hiyo, huku wakidai changamoto kubwa ni tatizo la kimawasiliano kati yao na benki na kwamba kwa sasa tatizo hilo limepata ufumbuzi.
The problem has been resolved. They're going to be paid today. I gave them 20,000 on Friday night for the weekend for food, and they'll be paid today or tomorrow at the latest they'll be paid.
Mradi wa usambazaji huduma ya maji katika manispaa ya Kigoma Ujiji ulizinduliwa Machi 2013 na ulipaswa kukamilika Machi mwaka huu, ukiwa kwa sasa umefikia asilimia 43 tu ya utekelezaji wake. Richard Katunka, Star TV Kigoma.